Wakalazimisha kuingia kwenye eneo la mkutano. Askari waliamua kuwatawanya kwa kutumia nguvu, na ndipo walipoanza kurusha mawe hao wakereketwa na wanachama wa chama cha Chadema na kuendelea na kurusha mawe na hivyo kuwajeruhi askari wetu wawili, ambapo mmoja amejeruhiwa usoni sehemu ya juu ya jicho ambapo ameshonwa nyuzi moja, lakini mwingine amejeruhiwa pua, ametibiwa katika hospitali ya Mbozi ya wilaya na waendelea na matibabu. Nipende kutoa tahadhari. Mikutano hii imepangwa kwa mujibu wa ratiba zilizoandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi. Na jeshi la polisi, jukumu letu ni kulinda na kutoa ulinzi kwenye mikutano hiyo. Ni waase viongozi wa vyama vyote kutii na kufuata ratiba za kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu ambazo zinaweza kuepukika na kufuata taratibu, ili jeshi la polisi liweze kutoa ulinzi stahiki kwa mujibu wa ratiba. Nionye tena na tahadhari kwa mwananchi yoyote au mwanachama yoyote wa chama chochote pamoja na vyama vya siasa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Na mtu yeyote ambaye atakiuka taratibu hizo ambazo zimewekwa, ikiwa ni pamoja na kufuata ratiba, jeshi la polisi mkoa wa Songwe hatutasita kuchukua hatua kama ambavyo tumefanya sasa kwa vitendo hivyo vya kuvunja sheria kwa makusudi na kuvuruga amani, utulivu, usalama katika kampeni zinazoendelea. Na katika waliokamatwa wapo wawili, no, mmoja amekutwa akiwa na visu, kisu kimoja kikubwa na kingine kidogo, na huyu inasemekana ni mlinzi wa mwenyekiti kwa jina Abdillahi, nadhani namba 4 hapo.
Hatua zinazofuata ndio tumewasiliana na wakili ili aje kwa ajili ya awepo wakati wanahojiwa. Lakini kipekee niseme tu hiki inachofanya jeshi la polisi au hususani serikali ni kitendo cha aibu sana, kwa sababu tumeanza kupambana toka tunaandikisha, hujuma zimekuwa nyingi, sawa. Tunaenda kwenye uteuzi bado hujuma zinaendelea, watu wetu wameenguliwa sana, wengi karibu nusu ya wagombea wameenguliwa, bado hawajaridhika, wanaona mpaka kuzuia nini mikutano, kwa sababu kiutaratibu mtu ambaye takia alalamike alikuwa ni kiongozi wa ACT, si ndio hivyo? Sasa kiongozi wa ACT ndio alikuwa na mkutano, sasa kiongozi wa ACT wamemkamata. Sasa nani mlalamikaji katika jambo hili? Niseme tu jeshi la polisi lifanye kazi ya polisi, lisifanye kazi ya kuisaidia CCM. Kwa sababu kama CCM wanajitangaza, wanajidai kusema wamefanya maendeleo na wananchi wanaoelewa, wangeacha uwanja wa siasa tufanye sawa ili tuone wananchi kama wanakubali kweli. Lakini hicho wanachokifanya ni aibu kwa taifa, wasema kweli. Yaani viongozi wa ACT, maka wanasema wamekamata viongozi wa ACT kwa jinsi wa maelezo yako ulivyosema ulivyokuwa na mmoja nani RPC. Kusema wamekamata viongozi wa ACT, na viongozi wa ACT ndio kwa wameomba kama vile alivyoongoza katibu, wameomba kusema mwenyekiti asalimie. Wao ndio walikuwa wenye mkutano wenye ile eneo, ndio walikuwa wakulalamika kama wameingiliwa. Tunajua hii mikutano tulianza leo, sisi hata tulianza leo. Sawa. Mengine yalikuwa ni maagizo tu kusema mtu anafika stage anavunja utaratibu.
Kwanza ni jimbo la Vwawa na wilaya ya Mbozi kwa ujumla. Tumesikitika sana kutokea kwa tukio hili, na tunahesabu moja kwa moja kwamba hizi ni hujuma za kuona kwamba wilaya ya Mbozi ina nguvu katika siasa za upinzani, na ndio maana wameamua kutumia hiyo nguvu. Na nirudie maneno machache tu kwamba haya matumizi ya nguvu hayapangwi na jeshi la polisi peke yake. Kuna nguvu kubwa nyuma ya serikali ya CCM. Na ratiba yetu tumefuata vizuri sana. Hakuna mahala ambapo tumemwingilia mtu mwingine na chama chake. Tumeenda moja kwa moja kwenye viwanja ambavyo vilikuwa vinaonyesha ratiba ya Chadema kufanya mikutano katika maeneo haya. Lakini kwa bahati mbaya sana tumevurugiwa mikutano, imeharibika mikutano bila sababu za msingi ambazo zinasababishwa na serikali ya CCM.